Stori za huyu mchezaji zimeendelea kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akimtazama kama mchezaji ambaye anawezekana akaondoka mwishoni mwa msimu huu kutokana na kwamba alishaonyesha wazi wazi kwamba anatamani kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Kama utakumbuka msimu wakati unaanza, mchezaji Kibu Denis Prosper alichelewa kujiunga na klabu yake ya Simba kwa kile kilichosemekana kwamba jamaa ameenda Norway kwa ajili ya kuyafanya majaribio yake katika timu ambayo haikutajwa jina moja kwa moja. Na mara baada ya kufanya majaribio hayo, Kibu Denis hakurudi Tanzania kwa haraka haraka. I mean, akaenda kutembea nje ya nchi vacation kule na mke wake Marekani. End of the day, mara baada ya kufeli majaribio pale Norway, Mwamba akarudi kwenye timu yake ya Simba na Simba wakampokea kwa mikono miwili na wakaendelea kumtumia kwenye michezo mingine ambayo imefuata. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huyu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana, ikiwa ni pamoja na mabao yake ameyafunga kwenye mechi muhimu sana sana sana. Utakumbuka kwenye mchezo ambao alishinda dhidi ya Sfaxien, dakika za jioni kabisa, Kibu Denis Prosper alifunga bao. Kwenye mchezo dhidi ya Constantine alicheza vizuri sana, lakini ukiangalia mchezo ule wa kwanza ambao Simba walicheza dhidi ya Al Ittihad, Kibu Denis alikuwa on fire. So ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Simba. Not in number, kimaana kwa takwimu, sometimes takwimu zake zinaweza zisiwe sawasawa na matarajio ya wengi, lakini kuna wasaa ambapo mchezaji huyu anakuwa bora sana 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 kwenye eneo la namna ambavyo anavyotengeneza nafasi, lakini pia anavyoshiriki kwenye ujenzi wa mashambulizi na jinsi anavyotafuta mpira pale ambapo unapopotea. Simba hawakufanya maamuzi mabaya kumrudisha kundini hata baada ya kuondoka kwenda kufanya majaribio bila kutoa taarifa, kwa sababu walijua kwamba kwenye kikosi chao inawezekana hawana mchezaji mwenye kariba ya Kibu Denis. Na tangu amejiunga na Simba, Kibu Denis ameendelea kuwa kipenzi cha makocha wote ambao wamefuata ndani ya klabu ya Simba. Alikuwa kipenzi wa Juma Ramadhani Mgunda, alikuwa kipenzi wa Robertinho, alikuwa kipenzi wa Benchika, na bado kwa Fadlu yeye ni miongoni mwa vijana bora sana kwa upande wake, na Fadlu amekuwa akimtumia kwenye mechi nyingi sana na mechi muhimu zote, na nadhani hata katika mchezo wa leo tutegemee tu kuendelea kumuona Kibu Denis Prosper akiendelea kufanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yes, pia na huku nako ameendelea kuwa na namba nzuri, although hautomuona kwenye zile namba za wachezaji ambao wamefunga mabao mengi na vitu kama hivyo, lakini amefunga mabao muhimu kwenye nyakati muhimu sana. Unajua, yapo yale mabao ambayo yanafungwa kwenye mechi muhimu sana. Hapa anavyozungumza nanyi, jamaa amecheza dakika 831, michezo jumla michezo 13 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wakati ambapo Simba wamecheza jumla michezo 16, yeye amecheza michezo 13 zenye dakika zake 831. Lakini ukizifitisha hizi dakika kwenye dakika 90 zilizojaa, hautamuona Kibu Denis kama amefikisha hata michezo 10. Lakini ana data nzuri za kwamba amefunga mabao mengi na assist nyingi, lakini mchango wake ni mkubwa kwenye kuisaidia timu yake ishinde. Ni mchezaji ambaye ukiangalia Simba inacheza hautamuona Kibu Denis, lakini ukimwangalia Kibu Denis utaiona Simba ikiwa inacheza. So performance ambayo amekuwa akionyesha kwenye baadhi ya games za ligi kuu Tanzania bara ni performance ambayo na michuano ya kimataifa imekuwa ikiwachocha timu nyingi za mataifa mbalimbali kuhitaji kupata huduma ya mchezaji mwenye kariba ya Kibu Denis Prosper. Miongoni mwa timu hizo ambazo zimekuwa zikitamani sana kumpata Kibu Denis ni pamoja na ile timu ambayo ilimtoa Young Africans, MC Alger, ambapo taarifa ambayo nimeipata ni kwamba MC Alger walituma ofa kwenda Simba ili kuinasa saini ya Kibu Denis Prosper, na klabu ya Simba, klabu ya MC Alger ya Algeria ilituma ofa ya US dollar 350,000, ambazo kibongobongo tunazungumzia karibia shilingi milioni 897, milioni 897,144,150. Hii ndo fedha ambayo hao jamaa walituma kwa ajili ya kumpata Kibu Denis. Na MC Alger wako serious na Kibu Denis, wanamhitaji haraka sana ndani ya dirisha hili dogo. Mind you, MC Alger wao wanaendelea katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kumtoa Mara baada ya kuitoa Young Africans pamoja na TP Mazembe, wao wanaenda katika hatua ya robo finali. Na dirisha la robo finali, I mean dirisha la CAF liko wazi mpaka Februari 28. So Kibu Denis amebakiza mkataba mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Lakini kwenye mkataba wake yeye kuna kipengele cha kumwachia kwa maana releasing clause ya US dola milioni 1, ambao sasa kibongobongo unazungumzia bilioni 2 milioni 563 laki 269 elfu. Hiyo ndio releasing clause ya kumpata Kibu Denis. Although fedha hii inaweza ikawa na majadiliano, lakini hiki ndicho ambacho kipo kwenye ule mkataba. Hakuna namna unaweza ukafanya na hakuna namna ambavyo mambo yanavyoweza kuwa. Lakini Simba walipiga chini hiyo ofa baada ya siku ya juzi kutuma hiyo ofa ya dola 350,000 sasa na milioni 890 322,650 kutoka MC Alger. Klabu hiyo ya Algeria ilituma ofa ya pili ambao sasa walisema okay, kama mwezi kuchukua hiyo dola 350,000, wacha tufikishe dola 450,000, ambao sasa dola 450,000 unazungumzia bilioni 1 milioni 144 laki 7 na 550 ili kuinasa saini ya Kibu Denis. Jibu la Simba limebaki kuwa pale pale, Kibu Denis hauzwi sasa hivi. MC Alger walipushi sana kwa ajili ya kumpata huyo mchezaji. Na kumbuka kocha wa hii timu anaitwa Khaled Ben Yahya anamtaka Kibu Denis na kuna ugumu kwani Simba hawajataja kiasi gani wanahitaji ili kumwachia. Ikumbukwe Kibu amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, na kama ambavyo nimekuambia kuna releasing clause ambayo inazungumzia 1 million US dollar kwa ajili ya kumwachia. Lakini jamaa unaweza ukaona namna ambavyo wanavyopambana, wameshafika kwenye dola 450,000 na sidhani kama wanaweza wakazidi dola 500,000. Dola 500,000 ni tunaweza sema kwamba hiyo ndo average ya mchezaji kutoka Tanzania kwenda nje. Wakikosa hapo, manake MC Alger watakuwa wanatafuta alternative nyingine ya wapi wanaweza wakapata mchezaji ambaye ana kariba ya Kibu Denis, kwa sababu mpaka hapo atakuwa ameshindwa kushawishi uongozi wa Simba, na uongozi wa Simba pia unaonyesha kutokuwa tayari kumuuza Kibu Denis. Siku moja nilipiga story na meneja wa Kibu Denis kumuuliza the way ambavyo Kibu Denis anavyoishi, matamanio yake, akanambia Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaamini mambo yao. Yaani anachokiamini Kibu Denis, ukiwa karibu yake una machaguo mawili, kukubaliana naye ama kumwacha na misimamo yake wa ukaendelea na maisha yake. Huyo ndo Kibu Denis. Lakini bado unaambia Kibu Denis anaamini atakuja kuwa bilionea kupitia mpira miguu. Ndio maana Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji wachache wazawa ambao walianza kulipwa pesa nzuri sana. Unakumbuka wakati anaongezewa mkataba Kibu Denis ilibidi apewe kitita cha milioni 300 na so mwamba anaamini kwamba anaweza akawa bilionea kupitia mpira wa miguu, na that's why kila siku anajaribu kucheza as a professional. Nadhani ni wakati sahihi wa Simba kumwachia Kibu Denis. Let me know katika comment na mimi nitaweza kuisoma hapo. Asante, bye bye.